Mwokozi kwa wokovu tuliopewa, tumsifu Mwokozi, tutamuona kwake mbinguni. Ni heri, ni heri kumwamini Yesu, ingawaje hatujamwona, siku moja atatuita, tuingie, tuingie kwake mbinguni. Tumsifu Mwokozi kwa wokovu tuliopewa, tumsifu Mwokozi, tutamwona kwake mbinguni. Kwa furaha, kwa furaha twakusanyika kusikia, kusikia neno la Mungu mbinguni karibu na Yesu, tutashangilia milele. Tumsifu Mwokozi kwa wokovu tuliopewa, tumsifu Mwokozi, tutamwona kwake mbinguni. Naomba ufunike macho yako, naomba ufunike macho yako, naomba ufunike macho yako mahali ulipo, na kwenda kuomba kwa ajili yako wewe, na tutafanya maombi baada ya kazi maalum tutaifanya, lakini nataka niombe kwanza kwa ajili ya neno, kwa ajili ya ujumbe. Sikiliza nikwambie, Mungu hawezi kuruhusu ufie kwenye jaribu lako. Mungu hawezi kuruhusu. Mungu hataruhusu. Mungu hawezi kuruhusu. Ninazungumza na mtu mmoja, ninazungumza na mtu mmoja ambaye yupo kwenye mawazo mengi, yuko kwenye mapito, yuko anakosa pa kushika. Sikiliza nikwambie, asubuhi ya leo, Mungu hawezi kuruhusu ufie kwenye jaribu lako. Achilie moyo wako, achilie mawazo yako, mwachilie Mungu atende. Liko jambo Bwana atatenda, na Mungu atatenda. Anakwenda kukutoa kwenye jaribu hilo, anaenda kumaliza migogoro hiyo, anaenda kumaliza mapito hayo unayopita. Hawezi kuruhusu. Usiogope, na moyo wako usiogope, maana Bwana yuko pamoja nawe. Sikiza nikwambie, Bwana yuko pamoja nawe. Kabla sijaomba, naomba niombe kama kuna mgonjwa au kuna mtu anahitaji binafsi, hebu njoo tuombe. Kama kuna mgonjwa, unaweza ukapita tukaomba pamoja na wewe. Kabla tuendelea, inawezekana unasikia afya yako sio nzuri, lakini una jambo pia. Naomba usogee mbele tuombe pamoja na wewe. Sikiliza nikwambie, Mungu hawezi kuruhusu usiumie. Acha mawazo, Mungu anajua. Hata siku ya leo alijua, yeye amekulinda. Huo ugonjwa ambao umewaua wengine, lakini Mungu amekuponya. Wako watu wamepata shida, wako watu wamepata tabu kwa ajili ya ugonjwa huo na wakapoteza maisha, lakini Mungu amekulinda chini ya madhabahu hii, maana madhabahu hii inakunenea mema. Iko jambo ambalo umelifanya, kila ukifanya shughuli haziendi, kila ukifanya mipango haiendi, kila ukifanya biashara haiendi. Na kutia moyo, Bwana anakwenda kutakasa, Bwana anakwenda kuwa pamoja nawe, hataruhusu pia kwenye jaribu lako. Nataka nikwambie, Bwana hawezi kuruhusu hata kwenye huduma yako, Bwana hawezi kuruhusu. Simama na Bwana na Bwana atatenda.
Oh, funika macho yako. Funika macho yako, mwachie Roho Mtakatifu apite. Mwachie Roho apite. Maana Roho ndiye anayekujua, ndiye anayehudumia kazi yake, ndiye anayejua mazingira haya. Usikate tamaa wala usiumie, mwachie Bwana atende. Anasema nijapopita kwenye uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana Bwana yuko pamoja nami. Taka niombe na wewe, tutaka tuombe na wewe. Niombe baba mchungaji, sogee tuombe. Tuombe kwa ajili ya watu wako. Kila mmoja shikilie, shikilia. Achilia Roho Mtakatifu apite. Nafasi Roho Mtakatifu pita juu ya yule mama. Yuko mama anahangaika. Mama usihangaike, Bwana yuko pamoja na wewe. Usihangaike juu ya, usihangaike Mungu, mama Mungu anakuona. Usihangaike, Bwana anakuona. Oh, asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Naomba baba, paza sauti tuombe kwa ajili ya watoto hao.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, tunabomoa madhabahu ya umaskini, madhabahu ya kimapepo, madhabahu inayozuia uchumi
Oh, Baba, tunaachilia. Yuko yule mama anapita kwenye mapito. Maana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaachilia damu ya Yesu.
katika jina la Yesu, kila falme na mamlaka ya giza, haya ondoka mara moja, ondoka, achilia, achilia leo madhabahu imekamata yule madhabahu ya umaskini, madhabahu ya shida, ondoka, madhabahu ya mateso, maumivu, magonjwa, mateso, ondoka, chini,
Kila falme. Baba, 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 ugonjwa wa miguu, ugonjwa wa miguu, ugonjwa wa miguu, ugonjwa wa kila chama, mapito kwenye familia, mapito ya ndoa, ndoa inayohangaika, ndoa inayoteseka, ndoa inayoyumbayumba, ndoa iliyoumizwa, toka, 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 ondoka, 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 ondoka. Naona moto anapita, Yesu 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 anapita.
Ndani ya maombi yako, kila aina mateso na maumivu, kila aina mateso na maumivu yanakuachia mara moja, yanakuachia mara moja, yanakuachia mara moja.
Katika pita, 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 pita. Baba, Yesu upatie, hebu angalia mama anahitaji kwenye moyo wake uliopita, na ninaweka mikono Mungu wa uzima ukapite.
Kila falme na mamlaka ya giza, kila falme na mamlaka ya giza, aina zote za mateso, falme na sultani azing'oa kwa moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mungu akatende. Mungu umeliona hitaji lake, Mungu umeliona hitaji lake, Mungu umeliona pito lake, Mungu umeliona haja ya moyo wake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Falme za giza, falme za giza, zikaachie, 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 zikaachie.
Naomba wazee wa kanisa, wekeni mikono pale, wekeni mikono pale, wekeni mikono pale, wekeni mikono pale, wekeni mikono, piteni wekeni mikono, wekeni mikono.
Haya, ondoka, ondoka,
Haya, toka, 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 toka. Achia, achia, toka, toka, achilia, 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 toka, achilia, toka, achilia. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, achilia katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
katika jina la Yesu, mamlaka ya giza, mamlaka ya giza, kila pepo, haya, ondoka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante, tunavunja, tunaharibu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka, wachilie, toka, wachilie, achilia huyo mama, achilia huyo mama kwa jina la Yesu. Asante Bwana, asante.
Falme na mamlaka ya giza, haya, achilia, achilia mara moja, achilia mara moja, achilia mara moja.
Kila mamlaka ya giza iachilie, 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 iachilie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mateso ndani ya tumbo, tumbo likaachie, mateso ndani ya kiuno, kiuno chakaachiliwe kwa damu ya Yesu.
Kila tatizo liachilie kwa jina la Yesu.
Bwana kuondoe kwenye madhabahu hiyo, madhabahu ya kimapepo, madhabahu yenye majini, madhabahu yenye mateso na maumivu.
Toka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Shetani, kwa damu ya Yesu.
Bwana kuondoe, alete uzima ndani yako, alete uzima ndani yako.
Asante Mungu wa uzima, Baba mtakatifu mwema, Mungu msaidie katika jina la Yesu Kristo.
Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu.
Tunaharibu tunasambaratisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu.
Tunavunja kila moja, pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu, pokea uzima,
Pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu. Falme na mamlaka ya giza, aina zote za mapepo, majini, maroho yote ya kuzimu yakakuachie.
toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, achilia katika damu ya Yesu, achilia kwa damu ya Yesu, achilia kwa damu ya Yesu, achilia kwa damu ya Yesu.
Roho ya mafanikio na baraka ikatembee ndani yenu. Kapokee uzima, kapokee baraka, neema na ushindi ikawe juu yenu.
Asante Bwana, kwa kuwa wewe Mungu ni mwema, Mungu unaweza, katika jina lako Kristo wa Nazareti.
Bwana akawabariki na kuwainua katika jina la Yesu Kristo.
Asante kwa damu ya Yesu Kristo, tunaachia damu yako Kristo.
Kila roho za mateso, maumivu, adha, kila pepo aliyekamata viungo vyote vya mwili akaachie kwa damu ya Yesu, iwe kifua, iwe mgongo, iwe kiuno, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu,
Asante Mungu wa uzima, kila maumivu na kila pepo aliyekamata aweze kuondoka katika jina lako Yesu, katika jina lako Kristo. Toka na uondoke, uyeyuke na uondoke katika jina lako Kristo. Asante Yesu,
katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana akufungue.
katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kila pando lililopandwa, kila hitaji la mtu Bwana akatende katika
Kristo akufungue. Toke kwenye mateso haya, toke kwenye mateso haya kwa jina la Yesu Kristo. Oe, na Bwana akufungue na Bwana akuponye magonjwa yako yote katika jina la Yesu.
jina la Yesu, amen. Heri mtu amwaminiye
Mungu
Mungu awabariki. Naomba niweze kusimamia mimi basi, kwa sababu niko hapa nisimamie na sadaka ile kwa ajili. Naomba chombo, mashemasi niletee chombo. Naomba katibu niendelee na huduma hii. Bwana asifiwe sana. Naomba wazee, kwa heshima yenu niendelee na huduma hii. Amina. Piga Yesu makofi sana. Piga Yesu makofi sana. Nataka twende tukafanye kazi hii, na hii ni kazi ya Bwana. Shamba ni la muhimu sana kwa mtumishi wa Bwana.